Ni miaka 58 tangu Tanzania ijikomboe kutoka katika minyororo ya ukoloni. Kwa mara ya kwanza, Rais wa Tanzania hayati Mwalimu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisikika hadharani akitaja maadui watatu wa taifa hili. Alitaja ujinga, maradhi pamoja na umasikini. Miaka 58 tunazungumzia awamu tano za uongozi, lakini bado ujinga umekuwa ukiendelea kupambaniwa, lakini bado haujafikia mwisho wake na kuondoka kabisa. Licha ya juhudi kubwa ambazo zimefanywa ikiwemo uwekezaji katika elimu, vikwazo navyo havijaiacha Tanzania ikiwa salama. Nazungumza hili kutokana na matokeo ya utafiti uliofanywa mwaka 2017 na TWAWEZA. Hii ni taasisi ya TWAWEZA ambayo inajihusisha na masuala ya elimu kupitia programu yake ya Uwezo ambayo iliweza kuangazia kwa kina hali halisi ya uelewa kwa wanafunzi hasa wa miaka 6 mpaka 16 wa shule za msingi. Wakaja na ripoti ambayo imetolewa mwaka huu wa 2019 ikionyesha asilimia 14 ya wanafunzi ambao wanahitimu darasa la saba hawajui kusoma. Huu ni mtihani ama bado pigo kwa nchi ya Tanzania ambayo imekuwa ikiendelea kupambana kuhakikisha kwamba elimu inakuwa ni mkombozi. Naye kualika hii leo katika Mizani ya Wiki naitwa Nurdin Selmani. Kuweza kuangazia haya tutakuwa na Zaida Mgala. Yeye ni meneja kutoka programu ya Uwezo kutoka katika taasisi ya TWAWEZA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema mtangazaji.
Lakini pia tunaye Dr. Rajab Chipila, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini yeye amebobea zaidi katika masuala ya elimu. Karibu sana Dokta.
Ya, nashukuru sana.
Tuanze na Mama Mgala. Hizi takwimu ama matokeo ya utafiti wenu ambao umetoka mwaka huu 2019 baada ya kufanya mwaka 2017 una maana gani?
Ya, nashukuru sana mtangazaji, na kwa wachache ambao labda hawafahamu Uwezo vizuri, niseme tu kwamba hii ni jitihada ambayo inatekelezwa chini ya shirika la TWAWEZA, na kikubwa tunachofanya ni kufanya tathmini ya watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 16, na tathmini hii ni ya kipekee kabisa kwa sababu tunaifanya nyumbani, tofauti na tathmini nyingine ambazo zinafanywa shuleni. Tunakwenda nyumbani kwa sababu tunataka kuwapata watoto ambao wako shuleni na wale ambao wako nje ya shule. Na kama wako nje ya shule pia tunapata sababu kwa nini wako nje ya shule, aidha hawajawahi kuandikishwa au waliandikishwa shule lakini wakafika mahali katikati wakaacha, wengine wameachia darasa la 3, wengine wameachia darasa la 6 na kuendelea. Lakini vile vile tathmini ya Uwezo inapima umahiri wa watoto katika kusoma kwa Kiswahili na lugha ya Kiingereza na vile vile kufanya hesabu. Na majaribio tunayotumia katika tathmini ni marahisi sana kwa sababu yamewekwa katika kiwango cha darasa la pili, tukiamini kwamba mtoto yeyote ambaye amemaliza miaka 2 shuleni na kuendelea basi lazima aweze kusoma vizuri hadithi rahisi tu yenye paragrafu 2 au aya 2, na aweze kufanya hesabu rahisi ambazo ni katika hadi ngazi ya kutoa. Kwa mfano labda anaambiwa 12 toa 7 au labda 23 toa 11, hesabu rahisi namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunawapima watoto.
Mmesema kwamba
utafiti huu labda niseme tu kwamba ni utafiti huria. Ni utafiti ambao tunaita independent research, ni tofauti na utafiti wa serikali au tathmini ya serikali kama ile ambayo inafanywa na NECTA au Baraza la Mitihani. Kwa hiyo sisi ni utafiti huria na ni utafiti muhimu sana kwa sababu unaibua mambo mengine ambayo hayapatikani katika mchakato wa kawaida wa mitihani ya serikali au Tathmini za kawaida za kuangalia uwezo wa mwanafunzi. Kwa mfano, tunaweza hata kuangalia, je, mtoto huyu anatoka katika familia gani? Tuna maswali ambayo yanatuonyesha aidha mtoto anatoka katika familia maskini au familia ambayo sio maskini. Tuna takwimu ambazo zinaonyesha katika watoto tunaangalia ufaulu wao, wazazi wao wana hali ya namna gani kielimu. Kwa mfano, tunaangalia elimu ya mama. Je, mama aliyepata elimu mpaka sekondari na kuendelea, ufaulu wa mtoto wake unafanana na yule mama ambaye hakupata elimu? Lakini pia tunaangalia utofauti wa ufaulu kwa hawa watoto kulingana na maeneo wanakotoka. Kwa mfano, wanaotoka vijijini sana, wilaya za vijijini, au wanaotoka wilaya ambazo ziko mjini. Kwa hiyo utafiti huu unajaribu kuangalia mambo yote, lakini pia tunaangalia huduma shuleni ambazo ni muhimu kumwezesha mtoto kujifunza kwa raha au kujifunza vizuri. Kwa mfano, upatikanaji wa maji safi na salama, watoto wana maji mazuri ya kutumia shuleni. Je, watoto wanapata chakula shuleni? Lakini vile vile tunaangalia pia uwiano kati ya walimu na wanafunzi, uko mkubwa kiasi gani au uko chini kiasi gani? Lakini pia tunaangalia huduma zingine za afya na usafi kama vyoo. Tunafahamu kabisa serikali ina utaratibu na imetoa maelekezo kwamba tundu moja la choo litumiwe na wavulana 25 kwa mfano, wasichana 20 wanatumia tundu moja. Kwa hiyo tunaangalia pia mazingira ya kujifunzia, tunaangalia huduma za chakula na maji, ili tuweze sasa kuoanisha vizuri kwamba watoto wapi wanakuwa wanaachwa nyuma na labda mikoa ipi, wilaya zipi ambazo zina hali mbaya zaidi, ili tuweze kutoa mapendekezo yanayostahili.
Katika utafiti wenu, nini sasa mlibaini kama sababu kuu ya kufanya asilimia 14 ya wanafunzi kutojua kusoma?
Labda ni kabla sijatoa hizo sababu nitoe tu matokeo kwa kifupi sana. Kama tulivyotoa kwenye ripoti yetu ambayo tumeizindua tarehe 11, tulipima watoto zaidi ya 64,639 wenye miaka mitatu, tulifikia watoto wenye miaka 3 mpaka 16 zaidi ya 64,600, lakini kati ya hao watoto 48,530 walikuwa wana umri kati ya miaka 6 mpaka 16 ndio waliostahili kupimwa katika kujua kusoma na kufanya hisabati. Na tulipowapima watoto hawa, tulipima watoto kama nilivyosema mwanzo, wale ambao wako shuleni na wale ambao wako nje ya shule. Sasa matokeo yanatuonyesha kwa mfano, watoto wa darasa la tatu ambao waliweza kusoma hadithi ya Kiswahili kwa ufasaha walikuwa asilimia 62. Watoto wa darasa la saba walikuwa asilimia 86, ambayo ndio inatupa sasa asilimia 14 ya watoto wa darasa la saba ambao hawawezi kusoma hadithi rahisi ya Kiswahili. Katika hisabati, asilimia 80 ya watoto wa darasa la saba waliweza kufaulu majaribio rahisi ya mitihani ya darasa la pili hadi katika ngazi ya kutoa, lakini kwa upande wa darasa la tatu ilikuwa ni asilimia 59. Kwenye Kiingereza darasa la tatu ni asilimia 15 tu ambao waliweza kufaulu kusoma hadithi rahisi ya darasa la pili ya Kiingereza. Darasa la saba pamoja na kwamba wako la saba ilikuwa ni asilimia 47 tu. Sasa ile inaonyesha ukikadiria kwa ukubwa zaidi karibia nusu ya darasa, karibia asilimia 50. Nusu ya darasa wanamaliza darasa la saba hawawezi kusoma kwa Kiingereza. Sasa maana yake ni nini? Kama hawawezi kusoma kwa Kiingereza, hawa hawa watoto wengine wanafanikiwa na kuchaguliwa kwenda sekondari. Wakienda sekondari, lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Kwa hiyo watoto wale wanakuja kupata matatizo makubwa ya kutokumwelewa mwalimu akifundisha, wanakata tamaa, wakati mwingine wenzao wanawacheka, umekujaje sekondari huwezi hata kusoma. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, na walimu pia wa sekondari wanasikitika kwa sababu sio kazi yao kufundisha watoto kujua kusoma. Hayo mambo yalitakiwa yafanyiwe elimu ya msingi. Kwa hiyo mtoto anapofika pale, mwalimu wa sekondari anaendelea na somo lake kulingana na syllabus. Anafundisha jiografia, anafundisha historia, hisabati, chemistry, physics, anafundisha labda biolojia, zile mada alizopangiwa. Harudi tena kuanza kusema we mtoto, hebu tushike kalamu tuone sasa jinsi unavyoumba herufi A mpaka uweze kuandika. Sio kazi yake. Kwa hiyo wale walimu wanaendelea na watoto wanaoweza, wale wasioweza wanaachwa hapo. Sasa Inakuwa ni changamoto kwa sababu wakiachwa wataendelea hivyo miaka 4, watamaliza form 4. Wakimaliza kidato cha 4 ndio wanaongeza idadi kubwa ya sifuri, watoto waliopata division 0 wanakuwa wengi kwa sababu wameingia ambao hawana uwezo unaostahili. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hii tathmini, inatuonyesha dhahiri kwamba ni muhimu sana kujenga misingi ya elimu, haswa kujua kusoma na kufanya hesabu kwa watoto wakiwa madarasa ya chini, ili waweze kumudu masomo wanapoendelea mbele, na walimu walioko masomo ya juu waweze pia kufurahia kazi yao kufundisha watoto ambao wana uwezo. Na nadhani hata tunapozungumza mara nyingi tunasema shule za private zimeongoza, shule sijui za wapi na wapi mnazifahamu. Wanaongoza kwa sababu wanachukua cream ya watoto wenye uwezo wa hali ya juu. Mitihani yao ya entry ya mtoto kukubaliwa kuingia Feza, St Mary's, sijui kuingia, mnazijua hizo shule za private, wanafanya mitihani, waliopata maksi za juu sana ndo wanaingia. Sasa kama wakwetu wa shule za serikali wanakwenda tu kwa mtindo huu, hata wale ambao hawawezi inakuwa ni changamoto. Na shule za serikali ni muhimu sana watoto wasaidiwe kufanya vizuri, kwa sababu takwimu zetu pia zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 80 ya watoto wanaokwenda shule wa Watanzania wanakwenda kwenye shule za serikali kwa sababu ya hali ya umaskini wa wazazi. Sio wazazi wote wanaoweza kutoa milioni 7 mtoto aende private. Kuna shule za private hapa watoto ada mpaka milioni 20. Sasa ni Mtanzania gani mwenye uwezo huo? Kwa hiyo wazazi wengi wana uwezo wa kupeleka watoto katika shule za serikali, na ndio maana Mheshimiwa Rais na serikali, hata serikali zilizopita, waliamua kusaidia familia maskini watoto waende shule, elimu iwe bure. Tumesikia sana elimu bila ada, sera ya elimu bila ada, ili mzazi maskini naye mwanaye asikose kwenda shule. Kwa hiyo watoto wakienda shule huku kwenye shule za serikali basi wafanye vizuri ili waendelee mbele na kufikia yale malengo ya kuwapatia watoto elimu bora.
Tutarudi kwako tena Zaida, uniambie kwa nini asilimia 14 hawa wao hawajui kusoma, lakini hawa wastani wa asilimia 50 hivi wanakwenda Kiingereza ndo hawajui kabisa ukisoma wakiwa wamemaliza darasa la saba. Dr. Chipila, hii inatupa tathmini gani kwa tafiti kama hizi ambazo zinafanywa katika ngazi hii ya msingi ambako ndiko kila kitu kinatakiwa kianzie hapo?
Utafiti ni muhimu kwa maendeleo ya yoyote yale, kwa sababu tafiti zinafichua mambo, udhaifu, lakini pia ukamilifu. Kwa utafiti huu, kwa matokeo haya ya utafiti, mimi nadhani naweza kusema kwamba kwa wanafunzi wa darasa la tatu asilimia hizo zimeonyeshwa ngapi? Anasema ni asilimia walioweza ni asilimia 62 na kwa darasa la tatu na 86 kwa darasa la saba Kiswahili na Kiingereza ni 15 na 47 kwa darasa la saba.
Kiswahili.
Kwa mwaka 2017 ambapo huu utafiti ulifanyika, unaweza ukasema kwa darasa la tatu, sababu inawezekana ikawa ni mabadiliko makubwa ya kisera au labda tuseme mipango ya elimu, kwa sababu nakumbuka baada ya awamu hii kuingia madarakani kiwango cha udahili kiliongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu walifuta michango na vitu kama hivyo, lakini pia upanuzi wa madarasa na miundombinu ya elimu kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watoto wengi zaidi waliandikishwa, na maana yake ni kwamba uwezo pia wa shule zile kumudu kuhudumia mahitaji ya wanafunzi ili waweze kupata stadi za kusoma zile stadi tatu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakati inawezekana ikawa sababu mojawapo ni hiyo, na labda huu utafiti ukifanyika leo 2019 mambo yatakuwa yamebadilika zaidi, kwa sababu mimi nafahamu sisi wakati tunasoma unaanzia chini unaandika Chini, mnachora zile herufi chini, baadaye ndo mnahamia madarasani. Lakini tunakumbuka kuna madarasa mengine yana wanafunzi wengi zaidi ya 5,000. Sasa katika mazingira kama haya ni wazi kwamba kutakuwa na changamoto, lakini tutambue tu kwamba kunakofanyika mabadiliko yoyote lazima tutaanza na hali ngumu kidogo, kwa sababu leo tukifika hapa kwenye jengo la Azam tunajua, tunaliona tu jengo zuri namna hii, hatujui kulikuwa na nini. Kulikuwa labda na mitaro hapa ya maji machafu, kulikuwa na madampo, lakini tunaangalia tunakiona kilichopo huko nyuma kuna nini. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinatokana na mchakato wa kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo hawa ambao wamekutwa na mchakato, matokeo yake angalau wameathirika kwa kiwango fulani, hawakuweza kupata zile stadi kwa sababu kulikuwa na upanuzi mkubwa wa mfumo wa elimu, miundombinu ile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ninaliona hivyo kwamba haya ni matokeo ya harakati za kufikia mazuri huko mbele. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba unapotaka kuyafikia mazuri lazima uanze katika hali ngumu kidogo. Watu wewe, sisi tunakula vyakula Dar es Salaam hapa, lakini huko mashambani watu wanakata msitu, wanajeruhiwa, wanaliwa na mamba, wanagongwa na nyoka, hatujui. Sisi tunakuja kula matunda tu huko. Sasa hawa ni sawasawa na wakulima wanaohangaika huko maporini. Wameathirika kwa sababu serikali iliamua kutoa fursa sawa kwa watoto wote wapate nafasi ya kwenda shuleni. Sasa walipokwenda shuleni, maana yake ni kwamba uwezo wa miundombinu iliyopo kuhudumia ili wapate zile stadi ulikuwa mdogo. Na nina hakika utafiti huu ukifanyika leo 2019, miaka minne mitano, maana yake tayari tumeona kila mwaka ujenzi wa madarasa, ajira mpya za walimu zinafanyika, vitabu kama ambavyo utafiti mnaona uwiano wa mwalimu na wanafunzi umeimarika, uwiano wa mwalimu na mwanafunzi na kitabu umeimarika. Haya yote yanaashiria kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi, na haya yaliyotokea ni matokeo ya maboresho. Sasa unapoboresha hupati leo, utapata kesho. Kama ambavyo ukilima unapanda mbegu leo utavuna baada ya miezi kadhaa. Nadhani hiyo ndio ninachokiona.
Lakini kwa maelezo ya Uwezo, kama huo utafiti ulikuwa ni wa mwaka 2017, ina maana kwamba hawa walikuwa ni wale ambao kabla elimu bure haijawakuta darasa la tatu, imewakuta wengine wakiwa darasa la pili, na hawa wengine wakwenda huko mbele.
ndio,
Kama ndivyo ilivyo, au hata kama wameingia katika huo mchakato wa hizo athari, tunapopata asilimia 14 ya wahitimu wa darasa la saba hawajui kusoma. Na tumekuwa na mifano, hata kuna watu ambao wanakwenda sekondari unaambiwa amefaulu lakini hajui kusoma. Inatupa picha gani kwenye elimu yetu na wapi ambako unaonekana kidogo hatupo sawa?
Picha tunayoipata kutokana na utafiti kama ambavyo tumesema ni kwamba bado sisi kama jamii na kama nchi tunahitaji kuwekeza zaidi katika mfumo wa elimu, katika elimu. Hilo lazima tulikubali, na tusisahau kwamba sisi tunatoka, yani tunatoka huko ambako tulikuwepo. Kuna wakati Tanzania ilikuwa imefikia kiwango cha juu kabisa cha kufuta ujinga zaidi ya asilimia 80, lakini kiwango kile kilifikishwa kule si tu kwa elimu ya msingi, ni pamoja na elimu ya watu wazima. Kwa hiyo tunapoyasema haya ni kwamba kuna mahali labda tulitereka hapo katikati, kwa sababu Tanzania ilikuwa juu kabisa kwa Afrika. Nchi ambazo zilikuwa zinasifika katika masuala ya kufuta ujinga ni pamoja Tanzania. Kwa hiyo tulitetereka mahali, lakini mwelekeo wa sasa nafikiri ni nzuri, kwa sababu hapa katikati tulikuwa na changamoto nyingi, michango ya watoto wanakwenda shule wanatozwa, wengine wanaambiwa wakati wa kuandikisha tu wanatakiwa walipe pesa. Sasa mambo mengi haya yameshaondolewa kwa sasa. Hakuna watoto ambao wanatakiwa walipe chochote ili waingie darasani, waandikishwe. Hiyo imefutwa. Lakini pia una kero, sisi sote ni wazazi, kero za shuleni kwamba kuna watoto lazima walipe pesa ni mafunzo ya ziada na vitu kama hivi. Vitu vingi vilikuwepo hapa katikati vinafanyika ambavyo vilikuwa vinakatisha. Mgala hapa ameeleza kwamba kuna masuala ya umaskini pia. Kuna kaya ambazo hali yake ya kiuchumi si nzuri. Kwa hiyo unapomwambia mzazi kwamba atoe 5,000 ili amwandikishe mtoto wake, Ni wazi kwamba huyu mzazi hatampeleka mtoto. Unapomwambia mzazi ambaye kipato chake ni chini ya matumizi yake anatumia chini ya $1 kwa siku, unamwambia atoe 2000 ili mtoto afundishwe masomo ya ziada. Yaani vitu kama hivyo ni wazi kwamba vilikuwa vinawaondoa baadhi ya wazazi, baadhi ya watoto ambao walikuwa wanastahili waende shuleni. Kwa hiyo athari zake ndio hizi tunazoziona leo. Ni kama ambavyo nimesema, lakini pia sisi wa Afrika, wa Tanzania, hii nchi ni kubwa mno. Ukisoma huu utafiti umeeleza vizuri kwamba ijapokuwa maeneo si sababu, kwa jinsi nilivyoona kwamba kwa sababu kuna wengine wako Dar es Salaam hawajui kusoma na kuandika. Lakini tunarudi pale pale kwamba Dar es Salaam kuna kaya maskini ambazo hazimudu. Mtoto anakwenda shuleni hajala, mwenzake anakula. Lakini alioko Kantalamba au aliopo nani huko Tarime au Musoma huko au Sumbawanga anakula. Kwa hiyo yule wa Sumbawanga atakwenda shuleni akiwa na uwezo mkubwa zaidi na nguvu ya kujifunza kuliko huyu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna changamoto, kuna masuala ya usafiri. Kule nako kuna changamoto za usafiri. Mtoto anatakiwa avuke mto wakati wa masika, kuna mamba na nini, kwa hiyo haendi shule. Hapa haendi shule kwa sababu amekosa daladala. Kwa hiyo hizi sababu zinafanana, uwe mjini uwe vijijini, lakini lazima tukubaliane kwamba bado wa mjini angalau wana nafasi nzuri zaidi kuliko wa vijijini, kwa sababu vijijini bado kuna watoto ambao wanatembea umbali mrefu kufuata shule, lakini pia matatizo majanga ya asili. Mvua zikinyesha vijijini ni hatari zaidi kuliko hata mjini. Kwa sababu angalau hapa kama unasema kwamba atapanda gari, kule hamna gari. Kwa hiyo hizi sababu zipo nyingi kwa kweli, lakini kwa ujumla ni kwamba matokeo haya yanatuambia kwamba kuna bado kuna changamoto ambazo serikali inatakiwa zishughulikie, na si serikali, jamii kwa ujumla, pamoja na wazazi, wadau wa elimu pamoja na watoto wenyewe, kwa sababu wengine wapo watoto ambao wana kila kitu lakini hataki kwenda shuleni, wapo na huwezi kuwafanya chochote, utamfanya chochote, wapo hataki kwenda anapata kila kitu lakini hataki kwenda shule, wapo na sio Tanzania, hao wapo kila mahali. Kwa hiyo utafiti huu unatuambia kwamba kazi bado ipo, ila kinachofurahisha ni kwamba kwa maana ya wenye dhamana ya kutoa elimu kwa maana ya serikali, juhudi tunaziona. Kitembea sasa hivi kuna shule ambazo zina madarasa mengi zaidi kuliko wanafunzi. Kuna shule ambazo zina madawati yamefungiwa tu mahali. Labda changamoto iliyopo ni kuweka uwiano, kusawazisha hizi tofauti, kwamba kama kuna mahali kuna madawati yamekaa yatolewe yapelekwe sehemu zingine, kitu ambacho nacho ni gharama kubwa kusafirisha. Unaweza ukatoa nani madawati, unatoa Njombe unapeleka Mtwara, kuna gharama zingine zinaingia. Kwa hiyo nadhani kilicho wazi hapa ni kwamba bado kuna kazi za kufanya ili kuhakikisha kwamba siku moja tufike 100% au angalau 90% watoke shule wakiwa wanasoma, wanajua kusoma na kuandika na kuhesabu.
Mama Mgala, hebu niambie, mlibaini nini sababu za hawa 14%? Sababu mnasema wengine mlikaa nao kabisa hata huko majumbani.
Niseme tu kwamba tunapofanya tathmini yetu mara nyingi hatui na maswali ya kuuliza kwa nini. Tunajaribu kuangalia hali halisi ya watoto walionayo. Lakini tunapotoa hizi ripoti huwa zinajadiliwa na jamii, wanajadili, kwenye watu wa wilayani wanajadili, na katika hiyo mijadala ya wananchi na viongozi wao na pamoja na walimu ndipo unapokuta hizi sababu zinazungumzwa. Kwa mfano, ameeleza vizuri mwalimu hapa baadhi ya hizo sababu, lakini sababu nyingine pia unakuta ni ule ushirikiano kati ya mwalimu na mzazi kumfuatilia mtoto. Kuna watoto kama nilivyosema, wengine hawaendi shule, wanapotea hapo katikati. Anajua baba ni mkali, anaondoka nyumbani, shuleni hafiki. Wanaishia kama ni kijijini, wanaishia kwenye mashamba, wanachuma maembe, wanakula miwa. Kama ni hapa mjini, wanacheza kwenye viwanja vya mpira, vinafurahia tu vitoto mahali. Jioni kanarudi kamechafuka, kametoka shule, kumbe akakufika shuleni. Kwa hiyo wazazi kuwasiliana na walimu ni changamoto sana, na hata takwimu zetu zinaonyesha kwamba kati ya wazazi ambao tuliwahoji zaidi ya 1900 ni 50% tu Ya wazazi ambao walisema hiyo term tulipofanya tathmini walikwenda shuleni kuulizia na kufuatilia maendeleo ya mtoto. Na wazazi asilimia 66 walisema wao huwa wana tabia ya kukaa nyumbani na kusoma kitabu chochote na mtoto wake, iwe Biblia, iwe gazeti, anything yani ambacho kina maandishi, wajaribu kuona mtoto wake anaweza kusoma. Lakini pia tuliwauliza, je, mnakagua madaftari? Kwa sababu ukikagua daftari kuna tarehe, mtoto ataonyesha tarehe, mwezi huu tarehe fulani aliandika zoezi fulani. Asilimia 21 tu ya wazazi ndio walisema wanakagua madaftari, kwa maana kwamba wazazi wengi hawajui kama mtoto anafanya nini shuleni. Wanasubiri kupata ile ripoti ya mwisho wa mwaka au baada ya miezi 6 ile ripoti ya term, mtihani ule wa muhula wa kwanza au wa pili ndo anapata. Lakini kwenda kuwasiliana na walimu, watoto wanachukua hiyo kama fursa ya kujificha hapo katikati, hawaendi shuleni. Kwa hiyo hao ndo utakuta ndo watoto ambao wanashindwa kufuatilia masomo vizuri sawa na watoto wengine. Lakini pia changamoto kubwa pia kama nilivyoanza kusema, hawa utakuta ni wale watoto ambao walianza kuondoka madarasa ya chini hawawezi. Kwa hiyo wanazidi kwenda tu, wanazidi kwenda hapa katikati, wakishavuka la tatu la nne, hakuna tena anayehangaika kuwafundisha hesabu za darasa la pili. Wataanza kufundisha zile hesabu ngumu zaidi kama kuzidisha, kugawanya. Kama wameshindwa katika kutoa, sasa huko kuzidisha wataweza, waendelee huko mbele na mafumbo huko kutafuta x wataweza. Kwa hiyo wanaachwa nyuma, basi wanakwenda hivyo hivyo mpaka wakifika mwisho wanamaliza darasa la saba hawajaweza. Ndio maana nikasema ni muhimu sana kuhakikisha ili tusipate tena watoto wanaomaliza la saba hawawezi hesabu rahisi za darasa la pili, wasimamiwe kuhakikisha wanaziweza. Na mwalimu amesema vizuri kwamba serikali inafanya mambo mengi na matunda yameanza kuonekana. Tumeona kwamba watoto wa darasa la tatu tulipowapima mwaka 2011, asilimia 29 tu ndo waliweza kusoma vizuri hadithi ya Kiswahili. Lakini trendi yao imeenda inaongezeka mpaka kufika 2017 wametoka asilimia 29 mpaka 62. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi kikubwa sana wamejitahidi, wamefanya vizuri. Na hiyo tunaona kwamba imetokea kwa sababu ya msisitizo wa KKK, hizi KK tatu. Baada ya kubadilisha mtaala wa madarasa ya chini haya la kwanza na la pili, kwamba hebu masomo mengine yawekwe pembeni, hawa watoto wazingatiwe tu, wasome, waandike, wajue kufanya hesabu. Kwa hiyo yale mabadiliko ya mtaala ya KK tatu tunaona yamesaidia na watoto wameweza kufanya vizuri. Lakini pia kumekuwa na jitihada nyingi zinafanyika hata na mashirika mengine kama Equip na serikali, walimu wamepatiwa mafunzo. Walioko kazini wanapatiwa mafunzo ya ziada jinsi ya kuimarisha hizi KK. Lakini vile vile kama alivyosema mwalimu hapa, kuna jitihada pia zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba madarasa yanaongezwa ili kupunguza ile idadi kubwa. Lakini kweli uandikishaji wa watoto uliingiza watoto wengi sana shuleni.
Tutarudi hapo Mama Mgala. Hii ni Mizani ya Wiki, naitwa Nurdin Selmani. Hii leo nipo na Zaida Mgala, yeye ni meneja wa mradi wa Uwezo kutoka pale TWAWEZA. Hali kadhalika pia nipo na Dr. Rajab Chipila, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tukiangazia matokeo ya utafiti uliofanywa na programu ya Uwezo ikilenga watoto wenye umri wa miaka 6 mpaka 16 kuangazia je, wanakuwa na zile stadi muhimu ambazo ni pamoja na kusoma, kuandika na kuhesabu ambazo ni vitu vya msingi. Lakini miongoni mwa matokeo yanaonyesha asilimia 14 ya wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba wao hawajui kusoma. Lakini kwa upande wa Kiingereza inakaribia nusu ya wanafunzi hao wao hawawezi kusoma lugha ya Kiingereza. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Ndivyo ambao tumerejea tena katika Mizani ya Wiki hii leo. Nikwambia tunajikita kuangazia utafiti ambao umefanywa na mradi huo wa Uwezo kutoka shirika la TWAWEZA. Lakini haya yote tunaangazia kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe la elimu. Hii ni moja ya maadui watatu ambao tulitangaziwa na rais wa kwanza wa Tanzania. Tunazungumzia ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Ni vitu ambavyo vinajizunguka vyenyewe kwa vyenyewe. Ukitaka kuvimaliza lazima uende navyo kwa mwelekeo ambao unawiana. Dr. Chipila, umemsikia Mama Mgala akieleza namna ambavyo shida zilizopo, licha kwamba anasema kuna hatua, wakiangalia matokeo ya utafiti wao wa mwaka 2011 hadi leo hii kuna hatua kubwa sana imepigwa. Tunafikiaje malengo makubwa zaidi ili tuweze kutembea kifua mbele na kusema kwamba kama mwaka 2011 ilikuwa ni asilimia 29 ambao wanajua kusoma Kiswahili, tuseme kufika mwaka 2021 ambako labda utakuwa utafiti wao mwingine, tuwe na wanafunzi asilimia labda 98 ambao wanajua kusoma Kiswahili wa darasa la tatu.
29 kwa Kiswahili
Dira ya taifa ni mwaka 2025. Tuweke miaka 25. Mimi nadhani kama ambavyo tumesema, hapa tunazungumzia mfumo. Mfumo maana yake ni mambo mengi yanayoshirikiana kufikisha ili kutimiza lengo. Hapa ni kwamba sekta zote zinazohusiana na utoaji wa elimu zinatakiwa zitimize wajibu wake ipasavyo. Na kama ambavyo nimesema mwanzo, tunapaswa kubadilika ili rasilimali zilizopo zikishaingizwa katika mfumo wa elimu zitumike ipasavyo. Na tunaposema rasilimali katika mfumo wa elimu tunazungumza mambo mengi, tunazungumza pesa, tunazungumza walimu, tunazungumza miundombinu kwa maana ya madarasa, maabara, nyumba za walimu, vyoo, matundu ya vyoo kama hivyo, lakini pia zana za kufundishia, vitabu na mambo mengine. Vitu vyote hivi vinatakiwa vitumike ipasavyo. Na vitumike ipasavyo kwa maana ya kila mwenye wajibu anatakiwa atimize. Mama Mgala amesema hapa kwamba utafiti umegundua kwamba wazazi hatutimizi wajibu wetu, na ni kweli. Lakini tunarudi pale pale. Wakati mwingine sisi wakati tunasoma sikumbuki lini hata tu baba yeye ananiambia tu, anakuambia tu kwamba hujaenda shule. Na akiambia kwamba hujaenda utatandikwa vizuri sana. Basi hataishia hapo. Lakini sasa tunaambiwa katika zama za kisasa wazazi wanatakiwa wafuatilie. Lakini ujue kwamba hawa wazazi pia wanashinda mashambani huko, kwenye majaruba huko, kwenye misitu, wana mambo mengi. Lakini kwamba basi angalau tutenge. Tunaelekea katika zama za kisasa zaidi. Jamii zinabadilika. Kwa hiyo jamii tunazozisema hapa ni kwamba wazazi wabadilishe mtazamo, wao pia ni sehemu ya elimu. Badala kuachia watoto peke yao au badala kuachia walimu peke yao. Wazazi watimize wajibu wao, ingawa ni ngumu kama ambavyo tumesema, kwa sababu huko vijijini ni ngumu sana kumwambia mzazi ambaye labda hata na yeye mwenyewe hajui kusoma na kuandika aanze kufuatilia mazoezi ya mtoto wake, ni ngumu. Kwa hiyo tuende taratibu, wale ambao wanaweza wafanye, lakini cha msingi zaidi ambacho mimi ninakiona ni kwamba tuendelee kuimarisha utendaji katika sekta ya elimu, kwa maana walimu wafundishe, lakini pia serikali iendelee kuboresha miundombinu pamoja na vifaa vya kufundishia. Nimebahatika kwenda kwenye mafunzo ya walimu. Miongoni mwa mambo ambayo walimu wanalalamikia zaidi ni ukosefu wa mafunzo kazini ya mara kwa mara. Mwalimu ametoka chuoni amekaa hata miaka 5 6 hana mafunzo. Kwa hiyo bado anafundisha mambo yale yale. Wakati mtaala huu umeanzishwa mpya wa KK3 umeanzishwa akiwa kazini na hajapata mafunzo ya kutosha ya kuweza kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kama hizo. Ni jambo zuri mabadiliko yalifanyika, lakini tuwawezeshe. Na swala la uwezeshaji kwa mfano wa walimu si swala la serikali peke yake. Kuna taasisi zipo.
Ambazo zinajihusisha na elimu zichangie kutoa mafunzo kushirikiana na serikali ili walimu wawe na maarifa yanayoendana na wakati, waweze kusukuma mbele malengo ya elimu. Lakini sana sana pia ni jambo ambalo nasisitiza ni kwamba tunapojadili haya matokeo ya utafiti, tukumbuke pia kwamba utafiti umefanyika katika maeneo, basi tupanue pia labda kama twaweza na kutumia programu ya Uwezo inaweza kupanua ya matokeo, kwa sababu shida ya matokeo ya sayansi za kijamii kama hizi ni kwamba matokeo yake ni ngumu kuyatolea majumuisho. Mimi nikifanya utafiti hapa Dar es Salaam siwezi kusema kwamba na Arusha ndivyo hivyo hivyo. Inawezekana Arusha kukawa tofauti kabisa. Ni tofauti na utafiti za kisayansi, kwa sababu utafiti za kisayansi ni kwamba mbu wa Anopheles anaambukiza malaria, basi aking'ata mwingine hata kama akiwa wapi atamwambukiza. Aliofanyiwa majaribio yuko Dar es Salaam. Lakini kwenye sayansi za jamii ni ngumu wakati mwingine. Kwa hiyo tupanue matokeo ili hizi tafiti ili tuone kwa uhalisia huko kwingine kukoje. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunatoa majumuisho ambayo labda maeneo mengine yako tofauti na hali ziko tofauti, kama ambavyo Mama Mgala anaweza akakubaliana na mimi kwamba tafiti kama hizi ukienda kwenye jamii za wafugaji ni ngumu zaidi, kwa sababu wale wanahama. Na wakihama yeye hajali kama mtoto yuko shule au si shule, yeye atatoka tu. Sasa kule labda hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Lakini ukienda maeneo ya wakulima ambako hawahami labda kusini kule, kutakuwa na sababu zingine tofauti, sio zile za kuhamahama. Kwa hiyo tafiti zetu pia zinatakiwa ziwe pana ili ziweze kutoa majumuisho yanayoendana na muktadha na mazingira halisi ya ambapo watoto wapo.
Mama Mgala, baada sasa ya utafiti wenu, mapendekezo gani ambayo mmeyatoa ili serikali na wadau wengine waweze kushiriki kuhakikisha kwamba tunapunguza hiki kiwango cha watu ambao wanahitimu darasa la saba lakini hawajui kusoma, miaka 7 shule anaondoka kapa?
Labda kabla sijatoa mapendekezo nieleze kidogo alilolisema mwalimu kwamba utafiti huu unatakiwa pia ujaribu kwenda maeneo mapana zaidi. Mwanzoni labda sikueleza jinsi gani tunapata maeneo ya kufanyia tathmini. Huwa tunashirikisha kitengo cha Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS au National Bureau of Statistics, ambao ndo wanafanya sensa ya watu. Wale wanatutafutia wilaya kwa uwiano au kwa nasaba, tunasema wanafanya sampling. Na ile ni national representative. Kwa hiyo tumekwenda kwenye wilaya 56 ambazo zimechaguliwa kinasibu kuwakilisha maeneo ya nchi nzima. Ndio maana tumeweza kufikia vijiji 1677 kuwakilisha nchi nzima. Kwa hiyo utafiti huu unatoa picha yenye uwakilishi wa nchi nzima. Swala la wilaya kwa mfano hizo zenye wafugaji tunazo, zimekuwa sampled pia na matokeo yao yapo, ambayo ni kweli yanaonyesha kwamba yako chini ukilinganisha na wilaya zingine. Kwa mfano wilaya ambayo imefanya vizuri zaidi ni wilaya ya Iringa, Meru, wilaya ya Meru ambapo watoto wenye miaka 9 hadi 13 asilimia 73 wamefaulu majaribio yote matatu ukilinganisha na asilimia 24 ya watoto kutoka wilaya ya Nzega wenye umri huo ambao nimetaja. Kwa hiyo tunazo hizo takwimu kwa kila wilaya na ni kweli wilaya zinatofautiana, lakini nitoe tu hofu kwamba ni utafiti ambao unatoa uwakilishi wa nchi nzima. Nini kifanyike? Nadhani mwalimu pia ameelezea baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Lakini cha msingi ni kwanza kuangalia takwimu kama hizi kwamba zinatupa taarifa ipi ya ziada. Serikali ijaribu kuangalia ni taarifa gani za ziada zinatokana na tafiti hizi huru. Kwa mfano kuangalia, sisi tunaweza tukaainisha kabisa kwamba wilaya hii iko chini zaidi. Kwa hiyo waweze kufanya utafiti wa kufollow up, wa kufuatilia kwamba kwa nini hawa wako chini kuliko wengine. Tumetoa hata takwimu za kutembelea shule na kuangalia ubora. Sasa hivi wanaita udhibiti ubora. Na katika nchi nzima ni asilimia 77 ya shule zote ambazo zilikaguliwa. Wadhibiti ubora walitembelea wakaenda kuangalia. Na katika kuoanisha matokeo yetu imeonekana kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa shule zilizotembelewa kwa asilimia 100 Yaani katika wilaya ambazo shule zote zimetembelewa, ufaulu uko juu ukilinganisha na shule ambazo hazikutembelewa. Faraja tuliyopata tu ni kwamba zaidi ya shule ya asilimia 40 ya shule zote tulizotembelea zilitembelewa kwa ajili ya kuangalia huo udhibiti ubora. Zaidi ya asilimia 40 ukiangalia, kuna zingine zimesha asilimia 41 kwenda juu, lakini hakuna chini ya hapo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya msingi sana katika swala la kustua walimu, ile accountability, kuwafanya walimu waone kwamba tunafuatiliwa, tufanye kazi vizuri, lakini pia wadhibiti ubora wakifika shuleni pale ambapo walimu wana changamoto wanawasaidia. Kwa mfano hata kutengeneza lesson plan, kuangalia syllabus, huyu wewe kwa nini uko nyuma, jitahidi sogea mbele na nini, inasaidia. Kwa hiyo tunasema kitengo kile kiwezeshe zaidi ili waweze kufikia hizo shule nyingi zaidi kama inavyotakiwa, kuwasaidia walimu wafanye vizuri zaidi. Lakini kingine tunasema kwamba serikali pia iangalie matokeo kama haya na kuona ni watoto gani wanaachwa nyuma. Watoto wale ambao wameachwa nyuma wako maeneo gani? Sasa yale maeneo yapewe kipaumbele hata katika mgawanyo wa rasilimali. Kuna fedha za wanaita capitation grant au ruzuku kwa wanafunzi. Ina formula yake ya kutoa ile pesa, kama ni shilingi 10,000 kwa kila mtoto. Sasa kuna shule zingine zina watoto wachache, wanapata pesa kidogo, lakini wana mahitaji makubwa sana. Majengo hayako vizuri, madarasa hayapo, ni machache. Maybe wale wanahitaji fedha nyingi zaidi kuliko tu kuhesabu idadi ya watoto.
Wanafunzi.
Na unakuta vifaa vya kufundishia havipo. Kwa hiyo ni muhimu labda hizo formula zikaangaliwa, wale wenye mahitaji zaidi wakapewa kulingana na mahitaji. Lakini kingine pia tunasema serikali, hata kama Wizara ya Elimu inahusika na shule, watoto walioko shuleni, kuna idadi ya watoto wako nje ya shule. Asilimia 11 ya watoto wenye miaka 7 mpaka 16 wako nje ya shule, hawasomi. Na watoto wenye miaka 6 asilimia 22 hawajaandikishwa shuleni. Tunashukuru kwamba uandikishwaji umeongezeka, watoto wenye miaka 6 ambao ndio walikuwa wanaingia chekechea kutoka umeongezeka kutoka asilimia 35 mwaka 2015 mpaka asilimia 78 mwaka 2017. Unaweza ukaona imeongezeka kiasi gani? Ni zaidi ya mara mbili, na ile imetokana na hii elimu bure, fee free education. Ile ni kwa sababu zamani elimu ya chekechea wazazi ndio walikuwa wanagharamikia zaidi, ilikuwa haipo kwenye formula ya capitation grant, haihesabiwi. Kwa hiyo walimu ndio wanachangishwa wapate hela ya kununua unga, watoto wanywe uji, hela ya kumlipa mwalimu afundishe. Kwa hiyo kila mzazi anaweka mtoto wake nyumbani afike umri wa kwenda la kwanza, aende la kwanza, serikali ikashughulike naye. Lakini baada ya kuondolewa ile, watoto wengi wa miaka 6 wamekuja shuleni mpaka kufikia asilimia 78. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujaribu pia kuangalia hili swala la watoto ambao wako out of the school. Wako nje ya shule, nani anahusika nao? Kila mtu akisema mimi nahusika tu na walioko shuleni. Sasa hawa walioko nyumbani ni watoto wa nani? Lakini tukiangalia pia kwenye commitment au ile makubaliano ya kimataifa na nchi yetu pia imekubali hilo kwamba tutahakikisha watoto wenye umri wa kwenda shule wote wako shuleni. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, ifanyike mikakati, wizara zishirikiane. Tunajua hao wanaweza wakaambiwa ni maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ndio wanahusika, sio Wizara ya Elimu. Lakini tukija kwenye swala la kutoa elimu, Wizara ya Elimu pia inaingia. TAMISEMI pia wapo wanahusika na kusimamia mambo ya shule. Kwa hiyo kuwe na ushirikiano wa wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna uhamasishaji wa kutosha, watoto wasifichwe nyumbani, waende shule. Tumeangalia hata watoto ambao wana mahitaji maalum, hawa watoto wenye disability. Asilimia 28 wamefichwa nyumbani, kwa sababu sisi tunakwenda nyumbani tunamkuta kabisa mtoto huyu naye anasoma, huyu haendi shule maana anaumwa, lakini ana uwezo wa kuelewa. Mwingine tu ana matatizo ya viungo, hawezi kutembea, lakini akili iko vizuri. Kwa hiyo unakuta watoto wale wako nyumbani.
Nani anahusika nao? Wazazi wafuatiliwe, wahakikishe wale watoto wamekwenda shule. Hiyo itatuwezesha kuondoa huu ujinga ambao wewe unausemea. Na takwimu zetu kwa mfano zinaonyesha dhahiri kwamba watoto wanaotoka familia maskini hawafanyi vizuri ukilinganisha na wale ambao hawatoki familia maskini. Kwa mfano asilimia 60 ya watoto ambao wametoka familia duni ndio wameweza kufaulu hayo majaribio ukilinganisha na asilimia 67 ya watoto ambao wanatoka kwenye familia ambazo zina maisha mazuri. Lakini ukiangalia pia watoto wa mijini na vijijini, asilimia 70 ya watoto wanaotoka mjini wamefaulu, lakini vijijini ni asilimia 59 tu. Sasa hawa vijijini watabaki nyuma mpaka lini? Kutoka 70 mpaka 59. Kuna gap kubwa hapo katikati. Kwa hiyo ndio ninachosema kwamba ni kuangalia hiyo ugawanyaji wa rasilimali, uangalie wale wenye mahitaji na wenyewe wasaidiwe, lakini vile vile ufanyike uhamasishaji wa kutosha, wasiwepo watoto wanaobaki nje ya shule, lakini pia ufuatiliaji, accountability, walimu wafuatiliwe na wapewe pia mafunzo kama alivyosema mwalimu, mafunzo kazini, ili mitaala inapobadilika walimu waweze kuendana na hiyo kasi ya mabadiliko. Kuna mbinu nyingi sasa hivi ambazo zinawezesha watoto kujifunza vizuri. Kwa mfano sisi tunajaribu mbinu moja inaitwa Teaching at the Right Level ambayo tunajaribisha kwenye wilaya ya Chamwino, Kisarawe na Mvomero. Ile mbinu inasaidia watoto, tunaangalia watoto wa darasa la tatu mpaka la sita. Mtoto ambaye hajui kabisa kusoma tunawapa majaribio, tunawapata wale watoto hawawezi kabisa. Tunaangalia huyu ameshindiwa wapi kwenye silabi, kusoma silabi, kusoma maneno, kusoma sentensi na hadithi na kadhalika. Hesabu vile vile ameishia wapi? Labda tu anaweza kuhesabu moja, mbili, tatu, lakini hawezi kujumlisha, hawezi kutoa. Kwa hiyo tuna hiyo methodolojia ambayo tunaanza kuwafundisha kulingana na pale walipokwamia, na hiyo methodolojia inawezesha watoto kujua kusoma ndani ya siku 30. Kwa hiyo kuna watoto wamekaa shule miaka 5 hawawezi, lakini ukiwafanyia hiyo methodolojia mpya ndani ya siku 30 wanaweza kusoma. Kwa hiyo serikali pia iwe inazingatia pia mambo ambayo ni mapya katika ufundishaji. Walimu wetu wasifundishe business as usual, vile walichojifunza sasa zamani ndio hicho hicho. Kuna mbinu nyingi mpya sasa hivi zinaweza zikasaidia, na mbinu hii niliyoisema kwa mfano imefanyika Zambia, na nchi ya Zambia imechukua hiyo mbinu ya teaching at the right level kwa shule zote za serikali na wameona matokeo makubwa.
Dokta, umemsikia Mama Mgala namna ambavyo ametoa mapendekezo yao na pia mambo mengine ambayo wanayafanya wao katika kuhakikisha kwamba wanasimamia na kufanya tathmini kwenye swala zima la elimu kupitia hayo ambayo wao wameyaona na kutoa mapendekezo. Kitaalamu tunaweza kujinasua vipi na hili?
Alichokieleza ni utaalamu. Kwa mfano matumizi ya methodolojia hizo mbinu ndio utaalamu wenyewe. Unajua kujifunza ni mchakato wa kubadili tabia, na mchakato wa kubadili tabia maana yake haubadili tabia mara siku moja, ni mchakato endelevu ili kuzoesha akili kile ambacho kinafundishwa. Na kusoma maana yake ni mchakato wa kuzoesha akili kutambua alama kwenye karatasi au sehemu yoyote ambayo imeandikwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninakiona ni kwamba kuna mapungufu kidogo, na mapungufu ni kama ambavyo tumesema, inawezekana japokuwa sio wakati wote, ni kwa sababu ya mzunguko wa mfumo wetu wa elimu, kwamba mwalimu ambaye labda anafundisha alikuwa na udhaifu mahali fulani, na yeye anaenda kumwambukiza mtoto na mtoto itakwenda hivyo. Kwa hiyo ni swala la kuboresha uwezo wa walimu kama ambavyo na uwezo wa walimu unaboreshwa kwa mafunzo pia, mafunzo mapya. Mbinu kama hizi zilizoelezwa na Mama Mgala, maana yake ni kwamba zimetokana na tafiti. Watu wametafiti na wakagundua kwamba Mama Mgala ameeleza vizuri sana. Watoto hao ambao hawajui kusoma na kuandika si kwamba hawajui chochote. Kuna kitu wanakijua, lakini waliachwa njiani, wenzao wakaenda. Sasa wanapoenda wao wenzao wameenda, wao wanaendelea kupewa vikubwa wakati vile walishaachwa nyuma. Kwa hiyo namna nzuri ni kuhakikisha ni kuwatambua hawa watu, hawa watoto Na kuwachukua pale walipoishia, badala ya kusema ah, huyu atajua mwenyewe, ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri kitaalamu kama ambavyo Mama Mgala ameeleza vizuri kwamba ni kuwasaidia watoto, kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapoanza nenda nao wote ili wote waende kwa ngazi moja, si kwa kasi sawa, kwa sababu kasi lazima zitatofautiana. Watoto binadamu huwa tunatofautiana. Kuna wengine ambao wamezaliwa na uwezo wa kujifunza haraka, kuna wengine uwezo wa wastani, wengine uwezo wa chini. Kwa hiyo hizo tofauti zipo darasani, lakini ndio maana walimu tunafundishwa, ni kazi ya mwalimu kuwachukua hawa wote ili waende. Shida iliyopo ni kwamba pale ambapo unakutana na walimu wakati mwingine wanazidiwa majukumu. Zipo shule ambazo mwalimu yuko mmoja au wawili au watatu, shule na wanafunzi 200. Kwa hiyo uwezo ule wa kumsaidia mtoto mmoja ili apate hizi stadi ni ngumu. Anayefanikiwa ni yule ambaye ana uwezo wa juu, huyu wa chini anaachwa. Kwa hiyo mi nadhani kama ambavyo nimesema hizi tafiti, haya matokeo tukiyafanya leo, nadhani mambo mengi yameshafanyika hapa katikati. Mafunzo haya ya K3 yameshaanza kufanyika katika sehemu nyingi, kanda nyingi za Tanzania. Kuna miradi mbalimbali, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna mradi unafanyika wa Tusome unafanyika mkoa wa Mtwara nadhani na Lindi, kitu kama hicho imefanyika kanda ya Ziwa huko, kanda ya Kati kuna miradi kama hiyo, asema kuna wilaya hizo tatu wanajaribiza. Kwa hiyo juhudi zinafanywa na sekta binafsi, lakini pia itafanywa na serikali. Kitaalamu ni kwamba tunasogea, lakini kwa sababu tunatoka kama ambavyo nimesema tangu mwanzo, hatuwezi kutarajia mafanikio ya haraka. Tunakwenda, cha msingi ni kwamba tutambue kwamba kuna changamoto na tuweke juhudi ili tuhakikishe kwamba ifike siku, tukifika 2025 ambapo dira ya miaka 5 itaisha, basi tuwe na asilimia inayokaribia labda 100 ya wanafunzi ambao wakienda shule watakuja, watajua, watamudu zile K3. Kwenye swala la Kiingereza ambalo ndio hatujalizungumza hapa, lakini ambalo ni kubwa zaidi. Hili nalo ni jinamizi, na bahati mbaya ni jinamizi la nchi nyingi za Afrika, kwa sababu sio Tanzania tu. Kuna watu wanadhani labda mimi nimesoma Afrika Kusini, matatizo ni haya kule ambako kuna wazungu kabisa, yani jirani yake ni mzungu, lakini mtoto huyo hawezi kusoma na kuandika kwa Kiingereza isipokuwa kwenye shule zile tu kama hizi za kwetu za ambazo zinatumia kwa Kiingereza. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto kubwa, na changamoto kubwa tulionayo ni kwamba aina ya ufundishaji wa Kiingereza ni changamoto, na changamoto kubwa zaidi, lugha unaimudu kwa kuisikia na kwa kusoma. Mtaani hakuna Kiingereza Na kuzungumza.
Na kuizungumza.
Mtaani hakuna Kiingereza. Kwa hiyo mtoto akikosa darasani basi hana sehemu nyingine, kwa sababu hii Kiswahili tunachokiona mtoto huyu hajui kusoma na kuandika, lakini anazungumza.
hana sehemu nyingine ya kukimbilia. Anaongea.
Sasa kwenye Kiingereza maana yake ni vyote, hawezi kuandika, hawezi kuhesabu, lakini hawezi kuzungumza. Huyu wa Kiswahili anaweza akavikosa hivi viwili, lakini angalau anaweza kuzungumza. Unaweza ukaenda ndani huko kabisa ukamkuta mtoto ukamuuliza njia akakuelekeza, lakini ukimwambia andika jina lako hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo kwa Kiswahili angalau tuna pa kuanzia kwamba mzazi nani mwalimu ana kama taifa tuna sehemu mbili za kuimarisha kwa maana ya kusoma na kuandika na kuhesabu.
Kuandika.
Lakini kwenye Kiingereza ni hatari zaidi kwa sababu sehemu zote tatu, K zote tatu ni changamoto.
Zote tatu.
Kwa hiyo wakati tunazungumza haya mambo tuangalie pia namna ya kuimarisha ufundishaji wa Kiingereza. Na shida iliyopo ni kwamba mimi ni mwalimu, ninapita madarasani, unamkuta mwalimu anafundisha Kiingereza mpaka unasema Mungu na wanadamu, hii balaa liepushe, tuna shida kubwa, tuna shida kubwa.
Maneno ya kwake Dr. Rajab Chipila hayo yakituelekeza ukingoni mwa kipindi chetu, lakini kwa nukta chache sana. Mama Mgala, utafiti tayari mmefanya, mmetoa mapendekezo kwa serikali, hawa wadau wengine, wazazi pamoja na walimu, mnawafikishiaje hizi taarifa?
Wadau wengine na wazazi, walimu na watoto wenyewe ni wadau muhimu sana katika elimu, na huwa tunajitahidi sana hizi tafiti tunatoa matokeo katika ngazi mbalimbali. Tumetoa katika ngazi ya kitaifa, lakini tumeshaandaa kwenda kutoa matokeo katika kila wilaya. Tumeshaandaa zile district report cards zinakwenda kwenye wilaya zote, lakini pia kwenye jamii tuna Vijana wetu tunawaita watafiti wa kujitolea au volunteers, huwa wanarudisha mpaka kwenye vile vijiji vyao kwamba matokeo yako hivi, tunafanyaje? Na mpaka hata leo hapa nilipokaa kuna wenzangu wamekwenda Kabuku nje, kuna mikutano ya jamii kujadili maendeleo ya elimu na watoto wanapimwa mbele ya wazazi pale, wanaona katika kijiji watoto wamepimwa 40, wanaoweza kusoma ni 20. Hawa 20 kwa nini? Wanaambiwa hawa hawaendagi shule, kazi yao kuchuma maembe. Kwa nini hawaendi shule? Mzazi unafuatia, wanaanza kuweka sheria ndogo, wanaanza kuunda kamati zao pale za kufuatilia wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Hilo ni moja. Kwa hiyo tunatoa haya matokeo katika ngazi mbalimbali, lakini pia kupitia vyombo vya habari, magazeti yametoa, TV zimetoa, tunaamini wananchi wanaangalia, hata kule vijijini tu wanaangalia TV, wanapata matokeo kama haya. Lakini kingine cha msingi, swala la nidhamu, walimu shuleni wazingatie sana watoto, wasisitizwe kuwa na nidhamu, na nidhamu inadumisha mahusiano mazuri kati ya mwalimu na mwanafunzi. Tumeona kuna shule tulikuwa tunasikia walimu wanapigana na wanafunzi. Sasa huyu mwalimu kweli atampenda huyu mtoto akae chini amsaidie yule ambaye amekwazika mahali pa kusoma? Kama hakuna nidhamu, mwalimu anakosa amani. Lakini wazazi nyumbani pia tunasimamiaje nidhamu ya watoto wetu ili wanapokwenda shule wahakikishe kwamba wanawaheshimu walimu na wanajua wale ndio wataalamu wa kuwasaidia wao kuvuka na kufikia malengo yao ya maisha, malengo yao ya hapo baadaye, kwamba mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa injinia, mimi nataka kuwa mwalimu. Unakuwaje mwalimu? Mwalimu ana mchango mkubwa sana, lakini nidhamu ya watoto wetu wakati mwingine inakatisha tamaa, walimu wanakata tamaa, hawajali kufundisha watoto kwa umakini. Kwa hiyo wazazi wasimamie nidhamu ya watoto, lakini na walimu nao waweze kusimamia nidhamu na kutoa taarifa kwa wazazi. Lakini kingine cha mwisho labda niseme katika tathmini au assessment, jinsi ya kumpima mtoto, serikali pia iangalie ni namna gani itaweza kupata ukweli kuhusu uwezo wa mtoto. Kwa mfano, inakuwaje mtoto amefaulu la saba hajui kusoma na kuandika? Amepewa mtihani wa multiple choice, amegesi, amekisia majibu, aidha amechungulia au amekisia, amekisia tu.
Na amechungulia au wengine wataalamu
Mwingine anasema A, ngoja niweke A mfululizo, sasa naweka B, naweka, anapata sahihi majibu. Akipata, yule anayekuja kuchagua watu wa kwenda sekondari anaangalia tu huyu mtoto ana A ngapi, ana C ngapi, ana B ngapi, amefikia vigezo kweli, amefikia. Kumbe amebuni wala hata hajui, lakini kwa sababu ya aina ya mtihani umemwezesha yeye kupata majibu sahihi na akaenda mpaka akachaguliwa kwenda sekondari. Kwa hiyo tuangalie pia namna gani tunapima watoto, lakini swala la kupima watoto pia walimu wasisitizwe kuwa na mbinu ya kupima watoto ili kubaini wale ambao hawawezi, wanaachwa nyuma, waweze kuwatengea madarasa ya ziada, kuwasaidia na wao ku catch up kama catch up program au remedial program, wale watoto waweze na wao kunyanyuliwa ili waungane na wenzao waende pamoja darasani.
Kufikia kiwango sahihi. Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo. Tulikuwa tukiangazia matokeo ya utafiti ambao umefanywa na programu ya Uwezo kutoka shirika la TWAWEZA ambayo ilikuwa yenyewe huwa inaangalia wanafunzi wenye umri wa miaka 6 mpaka 16 kujua ni kwa namna gani wanaweza kumudu zile stadi muhimu za kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu ambayo imetolewa mwezi huu tarehe 11. Nimekuwa naye hapa meneja wa mradi wa Uwezo Tanzania kutoka shirika la TWAWEZA, Zaida Mgala, lakini pia tumekuwa na Dr. Rajab Chipila, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo.
Asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selmani kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.